A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabbi. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, katika siku hii ya leo biidhnillahi alkarim, hebu tuende moja kwa moja tukajifunze namna gani mtu anavyoweza kusafisha nyota yake. Tunaposema kusafisha nyota, tunamaanisha kujing'arisha, ukang'ara, watu wakawa wanakupenda, ukawa na mvuto wa kibiashara, mvuto wa namna tofauti tofauti kama vile kisiasa na vinginevyo. Kwa uwezo wa Allah yote haya yanawezekana, lakini hii tunaita lazima itumike njia ya tunasema kusafisha nyota. Na naomba ifahamike wazi ya kwamba kila mtu anayo nyota. Hakuna mtu asiyekuwa na nyota. Kila mtu ana nyota. Na swala la nyota ni swala ambalo lipo sahihi kabisa, wala sio swala la kubabaisha na wala sio swala la kuungaunga. Ni swala ambalo ni sahihi kabisa, halina mashaka. Kila binadamu ana nyota yake, na nyota zimezungumzwa katika Qur'an. Kuna nyota zilizokuwa kwa binadamu na kuna nyota zilizokuwa katika anga. Wapo baadhi ya watu wanaweza wakasema labda mbona nyota tunajua ni zile nyota za angani, lakini kuna katika nyota Mwenyezi Mungu ameeleza katika Qur'ani, katika sura tofauti tofauti. Allah anasema wan-najmi idha hawa. Wan-najm, hii najm ni nyota, an-nujumu ni moja ya nyota. Lakini pia ukisoma katika Qur'ani Mungu anasema was-samai dhatil buruj. Al-buruj pia ni nyota, burjul insan. Kwa hiyo kuna buruj na kuna najm, hizi zote ni nyota. Sasa hebu tutazame nyota hizi ambazo zinapatikana katika mwili wa binadamu. Ni nyota gani? Nyota ni wewe mwenyewe jinsi ulivyo, ndio unakuwa ni mfumo wa nyota. Yaani kuna kitu ambacho ndani ya mwili wako kinakuwa ni nyota. Na ukitaka kujua wewe una nyota gani, basi chukua jina lako na jina la mama yako. Mara nyingi hutumika majina ya mama kwa sababu ndiyo mama anaweza akawa ni mama sahihi wa muhusika. Lakini baba wakati mwingine anaweza kaa sio sahihi, haswa kwa dunia tuliyokuwa nayo sasa hivi. Baba anaweza kaa sio baba yako, kabambikiwa tu mtoto ambaye sio wa kwake. Pengine mama alichepuka tu kidogo, akaenda kule akatembea na mtu mwingine, alafu ikapatikana mimba, alafu ikaonekana kwamba mimba ni ya mume wake, kumbe mimba sio ya mume wake. Kwa hiyo mara nyingi sana kinachotazamwa kwa mtoto huwa ni mama na wala sio baba. Ulamaa wote wameeleza hii na wameandika vitu hivi. Lakini sasa kuhusiana na suala la nyota, ili kuijua nyota ya mtu, kinachotakiwa ni kuchukua jina la mtu husika pamoja na jina la mama yake. Basi linatazamwa uzito katika herufi za abjadi. Lazima uingie katika al-hurufi al-abjadi, al-abjadiya. Unachukua uzito wa herufi za mtu husika. Labda Juma, unachukua neno jim ni namba 3, mim ni namba 40, tunapata 43, aini ni 70. Kwa hiyo unapata kwamba 43 jumlisha 70 unapata ni 113. Kwa hiyo tunapata jibu ni 113. Tunachukua labda mama yake labda anaitwa Amina, tunachukua neno alif tunapata 1, mim tunapata 40 inakuwa 41, ye tunapata 10 inakuwa 51, nun tunapata 50 na ile pale inakuwa 91, alafu kuna tau marubutwa tunapata 5 na ile 91 inakuwa 96. Aminat tunapata 96. Ile 113 jumla tunapata kama 200, tunapata kama 200 na ngapi? Tunapata 209. Kwa hiyo unakuta hesabu yote ya huyu Juma na mama yake Amina, unakuta hesabu yake inasimamia 209. Sasa tunachukua hii 209 ndo tunaifanyia kazi kuweza kupata anabakia kwenye namba gani, ili kama itabaki namba 1 tutasema nyota yake huyu mtu ni punda. Kama itabaki 2 tutasema nyota yake huyu mtu ni ng'ombe. Kama itabaki 3 tutasema nyota yake huyu mtu ni mapacha. Hivyo hivyo mpaka inakwenda mwisho kabisa, ikibaki 12 tunapata nyota yake huyu mtu ni samaki. Alafu hizo hizo hesabu tunazigawa kwa 4 ili mradi kuweza kupata huyu mtu asili ya nyota yake ni moto, ama ni upepo, ama ni udongo, ama ni maji. Asili za nyota mara kadha huwa zinakuwa ni 4 tu, asili za nyota. Sasa naomba ifahamike wazi kabisa dhahiri shahir kwamba kila mtu anayo nyota. Sasa nyota inaweza ikachafuliwa na nyota inaweza isichafuliwe, inategemea. Mtu anapotaka kukuchafua huwa anagonga pale katika nyota yako, huitazama asili ya nyota yako inayokung'arisha wewe ni nyota gani. Akishapata asili ya nyota yako sasa anajua atumie njia gani kwenda kukufunga wewe, kukutia nuksi, kukutia mikosi, kukutia mabalaa, kukutia mazito na mabaya. Mwisho wa siku unakuwa sasa ni mtu ambaye hali yako ya kiuchumi mbaya, kila ukikifanya kitu kibaya, huna mafanikio, mambo yako yanakuwa tafarani, ukiolewa unaachika, ukioa unaacha, haudumu katika ndoa, haudumu katika uchumba, unakuwa kila unachokifanya kwako ni kibaya, pesa upati, na ukipata huzifanyii mambo ya maana, unafanya vitu vya kipuuzi, uko tayari kufanya anasa zisizokuwa na maana, ili mradi tu pesa iondoke, ipotee, ili tu usifanye jambo lolote zuri lenye namna, lenye mantiki, lenye uzuri wake. Unajikuta hali zako zinakuwa ni mbaya, na sometime unaweza ukajikuta unachukiwa na majirani, ndugu, jamaa na marafiki wanakuwa hawakupendi, wakati mwingine kugombana gombana na watu pasi na sababu. Na sometimes unaweza ukajikuta pia wewe mwenyewe unajikuta unapenda tu kuwa maisha ya peke yako peke yako, kukaa na watu huwezi, kulingana na environment ambayo unayo. Kwa hiyo huu ni uchafuzi wa nyota. Nyota yako imechafuka, imechafuliwa, basi angalia njia gani ya kuweza kuisafisha nyota yako vizuri kabisa, nyota yako ikakaa safi na salama na mambo yakaenda vizuri. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vitakwenda kuisafisha nyota yako, hebu tusikilizane vizuri kwa umakini, mambo yapate kwenda sawa sawa. Lakini pia nakuomba wewe ambaye bado hauja subscribe katika chaneli yetu, hebu fanya jitihada za kwenda kubonyeza alama ya kusubscribe katika chaneli yetu, kulike pamoja na kucomment, ili mradi uendelee kuwa ni miongoni mwa wadau wetu wenye kufuatilia maudhui zetu kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo usiache kusubscribe ili uingie katika chuo ambacho ni chuo hichi kinakufunza mambo mbalimbali ya dua pamoja na tiba. Na vile vile katika hili ambalo tunalokwenda kuliendea, tunacho kitabu ambacho tumekitengeneza. Kitabu hichi kinazungumzia majina 30 ya Allah ambayo tumeyatoa katika majina 99 ya Mungu.
Na kitabu hichi ni kizuri, kina majina, maelekezo yake na faida za majina hayo. Ukitumia majina haya unapata kitu gani? Kitabu hichi kimeandikwa majina hayo. Insha Allah biidhnillahi alkarim, naomba tuende tukayatumie majina haya ili yapate kutusaidia kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia turudi katika darasa letu katika siku hii ya leo. Ni namna gani sasa unavyoweza kwenda kuisafisha nyota yako? Kinachotakiwa ni kwamba fanya jitihada kwanza za kutafuta maji haya. Hakikisha unapata maji ya kisima yaliyotulia, sio yale ya kisima kilichochimbwa kikatumbukizwa mipira kwa ajili ya kuvuta maji kwa kutumia pampu. La, nenda sehemu ambapo kuna kisima, nenda sehemu ambapo kuna kisima, maji yametulizana chini ya kisima, yanachotwa kwa kutumia kopo, basi yale ndiyo maji yenye kukufaa. Chukua maji hayo, hayo ndiyo maji sahihi, maji ya kisima. Ukishapata maji hayo, rudi nyumbani kwako, hakikisha sasa unapata na maji ya Zamzam. Uzuri ni kwamba maji ya Zamzam siku hizi yanauzwa. Watu wakitoka Maka wanakuja na magaloni ya maji ya Zamzam, wanakuja na madumu mpaka ya lita 20 ya maji ya Zamzam. Siku hizi alhamdulillah maji ya Zamzam yanauzwa katika maduka ya dawa za kisunna. Utayapata maji ya Zamzam. Ukishapata maji ya Zamzam, changanya humo, kisha fanya jitihada za kuhakikisha kwamba unapata maul batikh, ilmaul batikh, maji ya tikiti maji. Chukua lile tikiti maji liblendi katika blender, yani katakata yale ule uwekundu wake utie katika blender, blend drrrr, alafu chukua maji ya tikiti, haya yana siri na yenyewe changanya na yale maji. Kisha chukua maji ya madafu, changanya yale maji ya madafu. Watu wengi wanayajua madafu. Madafu kama huyajui, uliza madafu ni kitu gani. Basi madafu ni yale ambayo yanakuwa yana maji, chukua yale maji yake, changanya. Kisha ukishafanya hivyo, sasa cha kufanya maji ya tikiti maji, maji ya kisima pamoja na maji ya madafu, yote yawe vipimo sawa kwa sawa. Baada ya hapo sasa, jitahidi angalau upate hata lita 2-3 za maji hayo. Yani maji yote kwa ujumla ukiyachanganya, japo usikose lita 2 ama lita 3. Kisha ukishafanya hayo kwa uwezo wa Allah, maji haya utayasomea Suratu Yasini. Yasomewe Yasini mara 7, yasomewe Suratul Mulki mara 7, yasomewe Suratul Waqi'a mara 7. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin, mpaka mwisho. Suratul Waqi'a ya pili inakuwa ni idha waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba khafidatur rafi'a, mpaka mwisho wa sura hii. Na Suratul Mulki ni kama hii ifuatayo, maana tunazisoma kabisa ili upate kujua, maana ukisema tu al-Mulki mtu mwingine unamchanganya, ajui mulki ndio nini. Suratul Mulki ni kama hii: Bismillahir Rahmanir Rahim. Tabarakalladhi biyadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan wa huwa al-azizul ghafur. Hii ndiyo Surat al-Mulki. Ukishazisomea hizo, baada ya kumaliza kuzisomea, maji haya utayaweka pembeni. Sasa yaweke pembeni, kisha chukua haya majina ya Barhatihi, andika jina la kwanza kwa kutumia wino wa zaafarani, lakini zaafarani yenyewe iwe imechanganywa na marashirozi, yani maji yake ya ile zaafarani yawe ni maji ya marashirozi. Andika jina la kwanza ambalo linaitwa Barhatihi.
Lenyewe linaitwa Barhatihi. Andika jina la pili linaloitwa Tatlihi. Andika jina la tatu linaitwa Barhatihi. Jina la kwanza tumesema Barhatihi. Katika majina ya Barhatihi, jina la kwanza ni Barhatihi. Jina la pili ni Kariri. Samahani, nilisema Tatlihi, na maanisha jina la pili ni Kariri. Kwa jina la kwanza utaandika Barhatihi, jina la pili utaandika Kariri, jina la tatu ndio utaandika Tatlihi. Tatlihi. Jina la nne utaandika Turani. Kwa hiyo utaanza na Barhatihi, Karirin, Tatlihin, Turani. Hayo ni majina manne special ambayo utakayoyaandika kwa kutumia wino wa zaafarani, na majina haya yanaandikwa mara mbili mbili. Yaani utaanza Barhatihi, Barhatihi, Karirin, Karirin, Tatlihi, Tatlihi, Turani, Turani. Haya ni majina manne ambayo utakuwa tayari umekwisha yaandika. Kisha baada ya kuandika majina yote haya, utaitia ile karatasi katika maji yale ambayo umeyaweka ya aina tatu: maji ya Zamzam, maji ya kisima pamoja na maji ya madafu aina nne, pamoja na maji ya tikiti maji, maji ya aina nne. Aidha, kama utakuwa umeandika kwenye sinia haya majina, basi yale maji utayamwagia kidogo katika lile sinia, kisha utafutia futia ile yote, alafu utairudishia kwenye yale maji mengi, itajichanganya na yale maji, itakuwa kitu kimoja. Ikibidi kama unayo maji ya marashi, ongezea pale katika yale maji kidogo tu. Sasa nini cha kufanya? Yale maji baada ya kufanya vile, ukishamaliza kufanya vile, kisha utayachukua yale maji utayasogeza karibu na mdomo wako, utamsalia Mtume kupitia maji hayo. Msalie Mtume takriban mara 313. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. 313 msalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha baada ya kumaliza hapo, basi utampa muhusika huyu ambaye nyota yake imechafuka, amevurugwa, mambo yake mabaya, zahma, mtihani, basi mpe awe anajipaka kila siku yale maji, kuanzia kichwani, yapite vizuri katika ngozi ya kichwa mpaka katika miguu. Basi maji yale ajipake vizuri kabisa kwa uwezo wa Allah. Mtu huyu atumie yale maji ikiwezekana ndani ya mwezi mzima awe anatumia maji haya, lakini kila siku atakapokuwa anatumia maji haya ahakikishe anamswalia Mtume, asikose kumsalia Mtume mara 21 mpaka maji haya. Hata kama we ni Mkristo, msalie Mtume alafu jipake maji haya. Utamsalia vipi Mtume? Sema Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallim. Kama hujui we Mkristo kutamka maneno, andika katika karatasi hata Kiswahili, ili tu unapata kuyatamka. Ukiyatamka mara mbili mara tatu utakuwa umeyazoea kwa uwezo wa Allah. Tumia kila unapojipaka, angalau mtamke Mtume, isipungue mara, yani utajipaka asubuhi na jioni, lakini ukijipaka asubuhi utamtaja Mtume, utamswalia Mtume, na ukijipaka usiku wakati wa kulala utamswalia Mtume, kisha ndio unakwenda kulala. Kwa kuyafanya haya biidhnillahi alkarim, insha Allah Mwenyezi Mungu atakufungulia mambo yako, Allah ataikunjua riziki yako, Allah atakufanyia sahali katika maisha yako. Na alhamdulillah, kama biashara yako ilikuwa inasuasua, ilikuwa inasumbua, ilikuwa inaleta shida na tatizo, basi Mwenyezi Mungu ataitia uwepesi biashara yako, itakwenda kuwa safi na salama inshallah.
Kwa kufikia hapo sasa, naomba nikwambie kwamba nambari zetu za simu za kuwasiliana nasi kwa chochote kile ambacho pengine kinakufelisha, aidha kuna kitu nataka kukijua zaidi, basi tupigie katika nambari ya simu ya 0713 52 19 44. Na inshallah namba hii, kama unahitaji kile kitabu ambacho tulichokitangaza, basi tuone katika namba hii tuweze kukutumia kitabu hicho kwa njia ya PDF. Tutakutumia kitabu hichi na utaweza kukitumia biidhnillahi alkarim. Inshallah kufikia hapo, ulikuwa nami ndugu yako al-akh al-ustadh Muhammad Kundia al-maruf kama Uncle K. Inshallah, wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.